Yaani jana upepo ulikuwa ni mkufuru jamani, watu wote tumeogopa. Mpaka tukajua jamani mijanga. Na hii mijanga imetokea wapi leo imecharuka hivi mpaka milango. Yaani kwamba unafunga mlango hivi unashangaa kile kisumari kule. Upepo umejaa na kwamba jamani hatukulala. Mimi kwanza nimeogopa nikasema ee Mungu. Au ndio kiama mie. Nikachukua wanangu mimi nakwamba ninakumbatia nasema na roho yangu. Maana unajua nyumba za Uswahilini visumari kibati kisumari moja moja. Mama alikifanya ile batu manu mbingu ile pale ikifanya mbali maliza mchezo sasa tena yaga. Chini tunaogopa tunatetemeka. Na mimi nilijua basi kwa baba kijiwenongwa tu, kumbe ili neno lilikuwa kote. Tukasema huyu mvua ya Katerina. Maana zamani tulikuwa tunaambiwa ile Katerina, baba Katerina kaja na upepo imeanzia wapi? Imekuja kwetu. Kwa jamaa tumeogopa sana. Tumepatwa kama na hofu. Watu wengine wanachukua midoo ya maji wanatia milangoni. Unatizama mipazia tunafunga mijiwe inaning'inia. Maana tunaogopa kwenda nje. Taa hizi unasikia chini pa zinapasuka. Kwa hiyo jana ilikuwa kwa kweli jana kila mtu tuliogopa sana. Yaani upepo ulikuwa mkubwa, ulikuwa paka yani mimi nasema jamani ule upepo sio upepo ule wa aina gani. Yaani ninavyokuambia mimi kwanza tukajua kwanza mimi nilihofia nikasema huu upepo unaweza kuleta hata short, tukazima vitu vyote lakini wapi? Yaani kwa mimi ile nimeshtuka kama kwenye saa 8:05. Maana niliona kama kwa sababu unajua sisi kwetu yani yale mabati alipiga labda mijizi au labda mipaka hiyo juu ya bati. Sasa tumeona ule mungurumo tena pazia, mapazia yote yamesimama wima nakwambia, yani upepo, na kama unavyojua sisi tuna imani yetu kwamba upepo ukija kwenye chumba inaweza likafumuka lile paa. Hilo ndio lilikuwa linatuogopesha sana. Kwa hiyo hicho mimi ndio nimeogopa. Kwa hiyo yani kwa kweli Mungu atusaidie.
Zai ukajua nini?
Mimi nilijua kiama, sababu sema kiama kinaanza Ijumaa. Kwa ngazima leo kazi imeanza. Na ukiangalia hatuna hata mema, watu tunaogopa. Yaani hatukulala watu kila mtu tunaitana madirishani, mwenzangu vipi? Mwenzangu anambia mama mimi naogopa.
Jana
Yaani mpaka saa 8, yaani mpaka ilipoanza ile mvua ile magu wangu ndio kila mtu kapata kisingizi.
Balaa.
Yaani ilikuwa mtihani jamani. Kwa kweli kama ndo ulisikia nani?
Jana ulisikia upepo usiku?
Jana ile nani sijui kimbunga kile cha Jobu kilikuja jana kimya kimya.
Kwa saa 8 mimi
Mamangu anachunga dirishani. Ana mabati ile nyumba mama anachunga dirishani. Ngamba mama anachunga dirishani. Mwanangu ombeni dua. Leo balaa.
na
Wanangu ombeni dua leo balaa. Sasa ile ndio kimbunga cha Jobu, sijui kimbunga kile sijui cha Zai.
au cha Katerina.
Wala sijaelewa kimbunga cha jana.
Ile Katerina usije.
Au ndo dunia ya mwisho imefika.
Kwa mtihani kumbe ilikuwa sehemu nyingi.
Ilikuwa mida gani labda?
Ilianza saa 7:30 mpaka saa 8, saa 9.
Mimi nime
Kwenye saa 7:30 mimi nimeangalia saa.
we
Nimetoka na kumgongea mama, mama tukae wote. Mimi na uzee wangu nimekimbia mamangu. So balaa kwetu.
anaomba ya Rabbi ala. Hawa watu wamelala jamani, wengine atasema hawajakisikia kikimbunga, hawa wamelala wamekufa.
Wewe hujasikia?
Eti hawajasikia wenzangu.
Mabati yananyanyuka.
Sijasikia hata robo sekunde.
Yaani hawa hawajasikia.
Mama jana hajalala.
Hawa mwenzangu wanaweza wakafa hata wasijua kumwadhini nani.
Mimi nasema hivi.
Kwa kweli tumeogopa kote. Yaani kama wengine kwamba anakata batu na wamesikia. Kwa hiyo jamani, kaa tuombeni Mungu, kulala bila kuomba Mungu jamani kubaya.
Mimi kama mimi jamani. Naona jana
Sababu kama jana ingekuwa saa hamli kiama mtihani tungekuwa nao.
hata jana ukuta ungeanguka mimi.